Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa darasa za Stani Tiba, ni mimi wako Patrick Joseph. Hii ni chini ya hisani ya Stani Tiba. Leo tumekuandalia darasa linalohusu jinsi gani unaweza kutumia mizizi ya mboga za maboga. Hii katika mvuto wa biashara, pesa, kupata kazi na mambo mengine kadha wa kadha, yani nikimaanisha masuala ya kimapenzi. Sasa bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika swala letu zima ambalo limetuweka hapa leo. Kitu cha kwanza, utachukua mizizi ya maboga. Baada ya hapo, utaikausha mizizi hiyo na utaisaga ili upate unga wake, au watu wengine huita usembe. Na baada ya hapo basi utachukua huo unga na utaanza kuoga, yani utaanza kuoga kila siku, lakini siku ambayo ni maalumu, yani umekusudia kwenda kuomba kazi au umekusudia kwenda kukopa pesa, basi utaoga kama kawaida, yani ukiwa umechanganya na ule unga wako wa maboga. Lakini siku hiyo basi utachukua kimzizi kidogo utaweka mdomoni, au utachukua unga huo kidogo utauweka katika ulimi wako, na ikifika muda wa kuongea basi huo unga au hicho kimzizi utakimeza na utajieleza kile ambacho kimekusudia kupeleka hiyo sehemu. Hakika jambo lako litafanikiwa 100%. Hivyo itakubidi ukae kimya mpaka huko uendapo, huku huo mzizi wako ukiwa katika kinywa chako au unga ukiwa katika kinywa chako. Pia ukitoka tia nia ya kwamba ulimi wako usiongee na mtu yeyote zaidi ya umuhusika tu huko uendako, labda kutokeza lula. Hii itakusaidia wewe kutokupata vishawishi huko njiani. Okay. Kitu ambacho nakisubiri kutoka kwako ni mrejesho tu. Ndugu yangu, fanya kwa umakini na kwa imani zaidi, na kisha kwamba utanipa majibu yasiyokuwa na ukakasi. Kumbuka kushare video hii na usisahau kutoa maoni yako hapo chini. Ni mimi wako Patrick Joseph.